Mpendwa mtazamaji, karibu katika mahafali ya 13 ya shule ya awali na msingi iliyopo katika parokia ya Mtakatifu Francisco Mugumu, Jimbo Katoliki la Musoma. Jumla ya wahitimu 78 wanakwenda kumaliza elimu yao ya msingi baada ya kukaa shuleni hapa zaidi ya miaka 7. Pamoja na mambo mengi yatakayofanyika katika mahafali hii, utakwenda kuifahamu kwa undani shule ya msingi na awali ya Little Flower inafanya nini kielimu, lakini pia kuhusu malezi ya watoto waliopo katika shule hii na baada ya kuwa nje ya shule hii.
Naitwa Veronica Sanya, ni mzazi wa mwanafunzi anayehitimu leo hapa, Ivo Deogratias. Ni mtoto wangu wa tano anayehitimu katika shule hii. Kiukweli kabisa shule hii mimi naipenda. Watoto wangu wamesoma wote hapa, wametoka wakiwa na malezi mazuri sana, na mpaka dakika hii kila shule mtoto wangu anapokanyaga anaulizwa umetoka shule gani? Wanapoenda kutamka Little Flower wanaitafuta iko wapi. Nina mtoto yuko hapa amemaliza hapa, alipata wastani wa daraja A darasa la 7, na shule aliyoenda kusoma form 1 mpaka form 4 pia alipata daraja A. Shule nyingine aliyoenda kusoma 5 na 6 alipata A na kuchaguliwa chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM, na amekuwa akiwa taa inayong'ara. Alipofika form 6 walimu wa ile shule Mwanza Sekondari walimuuliza umesoma shule gani? Maana alikuwa ni taa katika darasa. Walimu walimpenda na walipenda maendeleo yake. Hivyo mimi sina wasiwasi na shule. Toka watoto wangu wamesoma hao wote wamemaliza hapo. Huyu anayemaliza sasa hivi ameanza hapa chekechea. Amesoma chekechea miaka 2, akaanza la kwanza mpaka la 7. Sijawahi kuona shida ya aina yoyote au mtoto amekuja akiwa tofauti au mimi nimetofautiana na walimu. Tunawashukuru mkuu wetu wa shule ni mzuri. Unapopata changamoto ya kikao mkaja mkaongea vizuri, hasa ukiwa mwaminifu, anakusikiliza. Tunamshukuru mkuu pamoja na mkurugenzi, usimamizi ni mzuri. Pia wapishi wetu wako vizuri, matroni kule wanaoangalia na pamoja na patroni wako vizuri. Na bado mwakani mtoto wangu wa mwisho yuko hapa, naye ameanzia la kwanza, sasa hivi yuko la 6. Mwakani ataenda kumaliza darasa la 7. Kiukweli na si wazazi, leteni watoto katika shule hii. Shule hii inafundisha vizuri, hata mtoto anapoenda sehemu nyingine anakuwa vizuri.
Ilianzishwa mwaka 2008 kama shule ya awali, baadaye ikasajiliwa kuwa shule ya awali na msingi mwaka 2009. Kuanzia hapo tumekuwa tukifanya vizuri katika shule yetu, kwa sababu wazazi wamekuwa wakituamini. Ni shule ambayo tunatoa elimu ya kimasomo, lakini pia tunatoa elimu ya kimalezi, kimwili, kiroho, bila kuchagua ni dhehebu gani.
Shule hii kama mimi nikiwa ni mzazi ambaye nipo mbali na eneo hii, shule hii inapatikana katika parokia ipi ndani ya Jimbo Katoliki la Musoma?
Shule hii inapatikana katika parokia ya Francisco iliyopo Mugumu Serengeti. Ni kilomita 1 kutoka Bomani kufika hapa, kutoka makao makuu ya wilaya kufika hapa shuleni vizuri. Kwa hiyo ni shule inafikika.
Hali ya matokeo ikoje katika shule hii?
Shule hii tumekuwa tukifanya mitihani mbalimbali ya kimkoa, kiwilaya, kitaifa. Na katika kitaifa tumekuwa tukifanya vizuri sana. Na ndio maana kwa nini nasema tukifanya vizuri, tusingekuwa tunafanya vizuri kuanzia mwaka 2008 mpaka leo mwaka 2024, shule hii imekuwa ikiongeza wanafunzi siku hadi siku. Kwa mfano kwa sasa tuna wanafunzi 800, wanafunzi 200 ni wa bweni. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo wazazi kwanza wanatuamini, wanaamini watoto wao wako katika mahala salama, na ndiyo maana naweza nikasema na wanaamini kwamba wanapata elimu bora, na sio kwamba wanaamini, wanapotoka na kwenda katika mashule mengine, kwenda sekondari, hao watoto wamekuwa wakituwakilisha vizuri sana kiasi kwamba wazazi wengi wanavutiwa kuleta watoto wao katika shule hii.
Hali ya ufaulu ikoje kiwilaya, kimkoa na hata taifa?
Tangu tunaanza kufanya mitihani hii ya kiushindani, Kwa kweli shule yetu haijawahi kuvuka namba 3 kiwilaya, namba 3 kimkoa na hata kitaifa. Wakati wanatoa matokeo kama renki tulikuwa tunafanya vizuri sana.
Kwamba kila chenye mwanzo kina mwisho. Leo darasa la saba wanahitimisha muhula wao wa elimu ya msingi wakiwa na sura tofauti kabisa na jinsi walivyopokelewa miaka 7 iliyopita. Jina langu naitwa Nyoyo Andrea, ni mdhibiti ubora wa shule wa wilaya. Shule hii tumeisajili ikiwa na mwanzo mdogo, lakini kwa sasa shule ina taswira nzuri na yenye kuvutia ambayo inatoa dira nzuri kule tunakoelekea. Kwa mfano, kama nilivyosema, mimi ni mdhibiti ubora. Shule hii tumeikagua kila mwaka, tunaikagua kila mwaka. Katika ukaguzi tunayo madaraja 6. Tuna daraja vizuri, tuna daraja bora, vizuri sana, vizuri, inaridhisha, dhaifu na hairidhishi. Katika kaguzi zote tulizofanya katika shule hii, shule hii imepata daraja A kwa kipindi chote ambacho tumekagua tangu shule hii imeanzishwa. Lakini tukienda katika mafanikio ya mwanafunzi, katika mafanikio ya mwanafunzi hajawahi kutokea mwanafunzi ambaye amefeli kutoka katika taasisi hii hadi sasa hivi tangu shule ilipoanzishwa. Lakini shule hii ilianza ikiwa ilisajiliwa kama mkondo mmoja, lakini mwaka huu tumeihadhisha kulingana na ongezeko la miundombinu na uimarishaji wa huduma za wanafunzi. Sasa tumeisajili kama shule ya mikondo miwili kuanzia rasmi mwaka.
Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kukutanika hapa katika mahafali ya 13 ya shule yetu. Shule yetu ni shule ya Kikatoliki ambayo inatoa malezi kwa watoto wote wa Kitanzania, kwa sababu tangu kanisa linapokuwa mahali linafanya shughuli kubwa tatu. Kwanza, kuna uinjilishaji, kuna masuala ya elimu na masuala ya afya. Kwa sisi katika shule yetu tunatekeleza azma ya kanisa ya kumkomboa mwanadamu kwa kupitia elimu, na ndiyo maana tuna shule mbalimbali mahali popote pale katika kanisa kwa jinsi tunavyoweza.
Mpendwa mtazamaji, tunakwenda kuzungumza na wanafunzi ambao wanahitimu katika shule hii na waweze kukushirikisha mengi zaidi yale waliojifunza katika kipindi cha miaka 7 waliokuwepo hapa shuleni. Atakwenda kujitambulisha yeye ni nani na atatueleza mengi kuhusiana na shule hii. Karibu.
Kwa majina mimi naitwa Caleb Vincent Kisia. Ni mmoja wa mhitimu wa darasa la saba mwaka 2024. In terms ya shule yetu hii, nashukuru wazazi wetu kwa kuleta katika shule hii, kwa maana tumejifunza vitu vingi. Ukiongelea in terms of behavior, maadili mema, mambo ya kiroho, pia na mambo ya taaluma. Kwa mimi ninapo na imani yangu kwa mwaka 2024 italeta matokeo mazuri ambayo itakuwa ni kia kuongeza wanafunzi katika shule yetu. Kwanza, shule hii ina walimu waliobobea na wenye skills nyingi, namna ya kumfundisha mwanafunzi sio kwa kuforce wala kufanya, ni uelewa wa wanafunzi. Kama darasa la saba sasa hivi, mtihani huu ulikuwa ni wa kwanza na format ilikuwa imeshabadilika, lakini tuliingia katika chumba cha mtihani, tulitulia na tukafanya mtihani kama mitihani mingine.
Kwa hiyo mna imani kwamba matokeo ya mwaka huu pia mtafanya vizuri.
Matokeo ya mwaka huu na imani yatakuwa vizuri kabisa.
Unawaambia nini wazazi ambao hawajawaleta watoto katika shule hii?
Nawaambia wazazi kuwa shule hii ni shule nzuri, ina mazingira mazuri, usalama. Pia wawalete watoto wao hapa.
Leo tarehe 14 mwezi wa 9 2024 tunahitimu masomo yetu ya shule ya msingi, na tuna imani kuwa mtihani huu tunaenda kufaulu na kupata grade A bila shaka.